Nilikuwa nimuuliza, lakini naye Abissay Steve naye tuzungumze naye machache. Sasa huyu tunambadilishia kidogo, hatutampeleka huko. Abissay, nimeona mkuu wa idara ya habari Simba na mawasiliano Ahmed Ally amesema kwamba Farid Mussa hana nafasi ya kuchezea Simba Sports Club kwa sababu hajafika hatua ya robo finali michuano ya klabu bingwa Afrika.
Nadhani kwa sababu aliyoitoa haitoshi. Unaweza ukafika robo finali Afrika, lakini bado unaweza ukazidiwa na wachezaji ambao hawajafika. Let's say timu ambazo nyingi zilitoka mapema tofauti na Simba. Kwa sababu Simba ametolewa na Orlando Pirates ndio, lakini zilikuwa timu nzuri tu kongwe kuliko Simba, lakini zilitoka hatua ya mapema. Kwa hiyo huwezi kusema labda timu kama Zamalek huko, timu kama labda Al Masry zenyewe hazina wachezaji bora sana na Simba au kuwazidi kwa sababu hazijafika huko. Kwa hiyo mimi nadhani kwa hoja hiyo haina mashiko. Lakini ukimzungumzia Farid Mussa kama Farid Mussa, kwanza sasa hivi amejiintroduce kama mchezaji ambaye anampa mwalimu machaguo mengi. Tunajua kiasili ni winga wa kushoto. Ana mguu mzuri wa kucross, ana macho sana kwenye hilo, mbunifu, ana footwork nzuri sana. Anaweza pia kucheza kama nafasi ya kiungo. Kuna mechi tatu hivi alicheza kama kiungo wa pembeni lakini anaulia katikati. Lakini sasa hivi anacheza kama mlinzi wa kushoto. Bado anaweza kucheza kama wing back pia. Mchezo wa kisasa wanapenda hivyo. Sasa ukitazama mchango wake kwenye klabu ya Yanga na almost assist 2-3 na the way ambavyo alivyoisaidia Yanga kufika mpaka hapo kukaribia ubingwa, unaweza kuona mchezaji ambaye ana uwezo mzuri. Kwa hiyo yawezekana hafanani na Mohamed Hussein ukiwaweka kwenye kucheza, kwa sababu Mohamed Hussein ile ndo namba yake na anacheza vizuri kuliko Faridi. Yeah, by nature. Lakini haina maana ukisema umweke Faridi upande wa kushoto hatakuwa mzuri ukimfananisha labda na mtu kama Peter Banda. Faridi bado ana experience, bado ni mzuri zaidi kuliko Peter Banda. Kwa hiyo Peter Banda ameenda, lakini contribution yake chache, lakini unaona Faridi hajaenda, lakini bado ana uwezo. Kwa mfano mtu kama Saidi Ntibazonkiza amefunga almost goli 7 na assist zake 4. Ni mtu wa pili kwa kusababisha mabao mengi kwenye ligi. Ni mchezaji ambaye ana creativity kubwa sana kwenye kikosi cha Yanga. Anajua kucheza nyuma ya mshambuliaji na muda mwingi amecheza kutokea kushoto. Kwa hiyo mchezaji kama yule kwa Simba ya sasa hivi hayupo mchezaji ambaye amefikia performance ya Saidi Ntibazonkiza. Na Saidi bado hakwenda kwenye hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo huo ni mfano kukuonyesha kwamba kwenda si kigezo. Unaweza ukaenda robo finali hata klabu bingwa Afrika, lakini wapo ambao wana uwezo kuliko wewe. Hata Ulaya ipo hivyo, finali amecheza Liverpool na Real Madrid, si ndio? Kuna beki Real Madrid anaitwa Eder Militao. Lakini Manchester City walitoka mapema hatua ya nusu. Kuna beki anaitwa Ruben Dias, huwezi kufanisha na Eder Militao, sijui umeelewa. Huo ni mfano mmoja. Bayern wametoka mapema, kuna Robert Lewandowski. Huwezi kusema kwa sababu Liverpool wamecheza finali na Bayern, basi striker wa Liverpool Roberto Firmino ameenda finali ni bora kuliko Robert Lewandowski. Wakati Lewandowski amefunga goli almost 12 iko nyuma ya Benzema ambaye ana goli 15. Kwa hiyo kigezo cha kwenda hakitoshi. Quality ya mchezaji inatosha hata kama asiposonga. Kwa hiyo nadhani kwa eneo hilo sioni kama alikuwa sawa.
Sawa, na msimu unaelekea kuisha huu. Simba Sports Club inaona kama malengo yao hayajatimia, lakini Yanga kwa kiasi kama inakwenda kutimia. Nini kifanyike kwa msimu ujao kwa upande wa Simba?
Yaani mchawi namba 1 wa Simba kuelekea msimu ujao ni kujua walikosea wapi.
Twende.
Mimi nagawa asilimia, nina 100 hapa mkononi.
Sawa.
Asilimia 50 nagawa kwenye uongozi wa Simba, ndio walikuwa wamechangia Simba hii kufika hapa. Kwa sababu wakati wanamtoa Miquissone na Chama walijua viatu ni vikubwa vya wachezaji. Kwa mfano tu wa michango waliotoa, kwa mfano msimu uliomalizika 2020-2021 ndio ulikuwa msimu wao wa mwisho, sio? Chama na Miquissone peke yao walihusika kwenye mabao 50 na kitu. Ni zaidi ya asilimia 50 ya magoli yaliyotengenezwa kwenye klabu ya Yanga. Hapo nimecombine magoli ya kufunga na kutengeneza. Kwenye ligi Chama alikuwa top assist, assist 15, magoli 8. Miquissone assist 9, magoli 10. Ukijumlisha unaona ni 42. Lakini michuano ya Afrika Chama alifunga goli 5, assist 3. Miquissone goli 3, assist 3. Nyuma magoli 3 na striker ambaye alichukua kiatu Ahli. Kwa wachezaji walijihusisha kwenye mabao 50 na zaidi kati ya almost 80 na ya Simba waliofunga. So wakati wanatoka nilitegemea kikao kikubwa cha Simba kujiuliza, jamani, nondo zinatoka hizi. Nani atakuja kuvaa viatu vya hawa wachezaji? Lakini kwenye usajili hawakureflect hiyo. Wakati wanatoka hawa seniors, wao wakageuka upande wa kuchukua wachezaji wengi juniors kuweka kwenye timu, bila kusahau quality yao sio kama wale wanaotoka. Kwa Hapa tukamwona Duncan Nyoni, usajili ulifeli. Peter Banda anahitaji muda zaidi, Sako anahitaji muda zaidi, Kibu Dennis ndo sasa hivi anaamka ligi inaisha. Tukamwona Mwinuke ameingia bado bwa mdogo tena saizi anacheza mlinzi wa kulia. Tofauti na ambavyo alitegemewa. Tunamuona Yusuf Mhilu ambaye hata haumtegemei sana. Bernard Morrison ameshamtoa. Kwa hiyo waliingia wachezaji almost 7 hivi, wote wa pembeni, tofauti na ambao walikuwa wanahitajika kwenye timu. Kwa hiyo walifeli kufanya replacement bora ya Miquissone na Chama. Na kukuthibitishia hilo, hata Gomez mwenyewe ambaye alikuwa nao alipopokea hiyo timu na wachezaji wapya ilimshinda. Kwa hiyo akatolewa na Jwaneng Galaxy, Simba wakamtoa tena kama mbuzi wa kafara, wakimwambia umeshindwa kutupeleka kwenye malengo. Sasa hata walivyomleta Pablo Franco Marti ilikuwa gambo nyingine. Kocha ya juu ya Afrika, kocha ametokea Ulaya, hajui chochote kuhusu Afrika. Muda press nyingi unamsikia analalamika uwanja, time ya kucheza. Huku kwetu tumezoea hizo weaknesses alizokuwa anazionyesha, kitu ambacho wapinzani wao walikuwa walalamiki kitu kama cha namna hiyo. Kwa hiyo kocha pia ilikuwa kamari. Haijui Afrika na uzoefu wa michuano yote Afrika ambao wao shabaha yao ilikuwa nusu finali. So walivyompa na ule ugeni wale wachezaji ikamwia vigumu kwa ugeni wake na mbinu zake sometime kutokana na kutokujua. Basi Simba ikashindwa kufikia malengo. Imeshika nafasi ya pili kwenye ligi, Yanga wanaelekea kuwavua ubingwa kwa alama 3. Nusu finali ya shirikisho walikuwa mabingwa watetezi, Yanga wameshawavua CCM Kirumba. Ngao ya Hisani wamepoteza mapema kabisa, Yanga tena amewatoa. Kwa hiyo kombe ambalo walikuwa nalo ndio lile la Mapinduzi ambalo lilikuwa la kulinda muungano ambalo huwezi kusema la ushindani. Kwa hiyo mimi naamini wametoka bila kombe. So ni uongozi ambao ulifanya haya yote, kukosa replacement ya watu wazuri kwenye timu. Kwa hiyo wewe hapa asilimia 50, lakini zinabaki 50, si ndio? Natoa asilimia 20 kwa hoja ya injury. Walikuwa wanaumia wachezaji muhimu sana. Ameumia Boko muda mrefu, ameumia Mugalu kwa muda mrefu, si ndio? Hao ni baadhi ya wachezaji ambao walichangia goli 44 kwenye ligi peke yake. John Boko mfungaji bora, mchezaji bora wa ligi msimu uliopita. Mugalu alikuwa anafuata kwa goli 15. Wakamwacha Medi peke yake. Kajitahidi kafunga goli 7 na assist 2, kahusika kwenye goli 9. Lakini Mugalu hajafunga goli hata moja. Boko almost ndo mawili, sio? Kwa unaweza kuona kwenye mabao 44 almost wana magoli kama 9 hivi au tukiwachanganya. Boko mawili, Kagere 7, huyu mwenzake hana. Sasa kwenye 44 mpaka 7 unaweza kuona bao 37 hayapo kwa hawa wachezaji ambao wapo. Na muda mrefu aliumia. Kwa hiyo ni sababu ambayo kocha yote ingekuwa nje ya uwezo wake, kwa sababu unaowataka hawapo. Kwa hiyo unakosa quality ya finishing na ilikuwa tatizo kubwa kwenye timu yao. Hiyo naona ni asilimia 20 inafanya 70. Kuna asilimia 30 ambayo hii 20 pia naipeka kwa kocha kwa sababu ni mgeni. Of course ukiwa kocha, ukiwa na train na team, kujua fulani ana uwezo kwa level ya Pablo haikuwa kitu kigumu. Yaani haitaki kuwa kitu kigumu. Ni kujua tu huyu na huyu ana uwezo, huyu na huyu ana uwezo. Unajifunza vipi? Timu Simba ikiwa inapata challenge ya kufunga, mara nyingi tatizo linakuwa sio kumalizia. Nafasi zinatengenezwa vipi za kutosha watu wamalizie. Lakini unakuta sometimes labda anaingiza striker wote watatu, tena wote waenda kukaa kwenye box wanasubiri pasi za kutengeneza, ambayo ndio lilikuwa tatizo lenyewe, pasi ya goli ya Heiji, lakini unapeleka wamaliziaji. Ni sawa, yani unaenda kwenye machinjio unawapa wale wachinjaji mapanga, afu wale wa kuchinja hawapo. Kwa hiyo utaona tu wameshika. Na wachezaji tunaona tu kwenye box wanaenda huko wanazunguka wanazunguka, pasi yazidi. Kwa hiyo alikosa kujua hiyo kwamba narekebisha vipi matatizo madogo madogo. Kwa hiyo inaweza kaingia kwenye 20, lakini 10 kuna baadhi ya wachezaji wanaelekea kuchoka sasa. Meddie Kagere mwenyewe hata hao waliopona wamerudi, unaona edge imekataa. Erasto Nyoni anategemea kuingia, edge imekataa. Pascal Serge Wawa unaona ameingia, edge imekataa. Kwa hiyo hiyo asilimia 100 ndivyo navyoigawa hivyo kwa msimu wa Simba. Viongozi wajibike. Sasa kuelekea msimu ujao, vile viatu bado havijazibwa vya Chama na Miquissone. Waanzie hapo. Wavunje benki inavyotakikana. Waende Afrika watafute kiungo gani ana jicho zuri la kutoa pasi ya goli Afrika hii kwa hela ambazo wanazo, wamweke afidie nafasi ya Chama, aongezeke na Chama ambaye yupo. Wawili. Miquissone kuna Sako lakini bado sio Miquissone. Watafute muuaji mwingine wa pembeni kwa sababu Morrison naye wamemtoa. Wafidie. Kwa hiyo wana kazi ya kusajili wachezaji kama wawili wa kutafuta magoli exact. Lakini kwenye ile safu ya ushambuliaji nimekwambia edge imekuwa kubwa na wachezaji wengine wameenda viwango chini. Mugalu na Imani anaweza kataumia tena. Boko pia anaweza kaa nje muda mrefu. Kedi Medi mtu mzito, umri mkubwa. Kwa hiyo unahitaji pia strikers fine wawili tena. Kwa strikers wawili wa viwango, viungo wawili, winga mmoja wa kutosha, kwa sababu naona kwenye backline Inonga yuko sawa, japo nasikia story kwamba Onyango naye wanaweza wakamwacha. Kwa Onyango ukimwacha maana yake unahitaji Quality ile ya Onyango. Maana Kennedy Juma anaye, lakini hawajamuamini kumpa hiyo nafasi, na hata akimpa sidhani kama atakuwa Onyango. Kwa hiyo uongozi wa Simba ndio umeshika hatima yao kuelekea msimu ujao. Wakae waumize kichwa, wafanye sajili bora sana kufidia mapungufu walioonyesha msimu huu kuelekea msimu ujao.
Naam, ni uchambuzi wa Abissay Steve huo, lakini sisi nakushukuru sana.
Shukran.
Umetisha sana brother.
Shukran sana.